Na mashindano taifa ya majaribio kwa wanariadha chipukizi wasiozidi umri wa miaka 19 yaling'oa nanga mapema Jumanne, huku mamia ya wanariadha wakijitokeza kushiriki. Kenya inatarajia kutumia kikosi thabiti kwenye makala ya mwaka huu ya mashindano hayo ya riadha ya wanariadha chipukizi barani Afrika. Mashindano hayo yatafanyika kati ya tarehe 5 hadi tarehe 8 mwezi ujao jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Timu itakayowakilisha Kenya itatajwa hapo kesho baada ya kukamilika kwa mbio za majaribio ambazo zitafanyika katika uwanja wa Nyayo. Akizungumza na runinga ya KTN, naibu mwenyekiti wa shirikisho la riadha humu nchini Jackson Tuwei alidokeza kwamba wanashirikiana na shule tofauti za humu nchini kuhakikisha kwamba wanariadha wote watakaoshiriki wana umri unaofaa. Fainali zote zitafanyika hapo kesho baada ya mbio kadhaa za mchujo kufanyika hii leo.
By the government, and we confirm that they are, first of all, they are the ones, and the documents are legal and they are correct, and then we clear them. School records are very, very, they are very clear and they are very accurate. So we go back to schools also and check and find out when was, even those who have left school, we would like to find out when was this individual in school, when did he or she finish school, what were the records like, and whether they tally with the records that we have seen today here.